Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Siku moja baada ya kutokea ajali iliyoua watu 15 jijini Mbeya, mmoja wa madereva wa malori yaliyohusika kwenye tukio hilo ambao wamejeruhiwa wamesimulia jinsi ajali hiyo ilivyotokea, huku mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi maarufu Sugu akitoa ushauri kwa serikali namna ya kutatua tatizo la ajali.
Wakati natoka huko boda ya Malawi, nimekuja vizuri mpaka nimefika kwenye mteremko kufika Uyole. Nilipofika pale nikakutana na gari imefeli breki, na hilo gari lilianza kugonga aisi, likagonga gari yangu ambayo mimi ni dereva wa Asas. Lilivyogonga gari yangu nilipata msukosuko pale. Matokeo ya pale Wasamaria mwema wakaniokoa, wakanifikisha hospitali.
Nawapa pole sana wafiwa kwa sababu watu 15 mpaka sasa hivi kuondoka katika ndani ya masaa machache kwa tatizo lile lile la ajali, pamoja na hatua zote ambazo tunachukua, kwa kweli inaumiza sana. Ushauri tu hapa ni kwamba inabidi sisi sasa tukae kitaalam na tuweke mbali kabisa masuala ya siasa, mihemko na kadhalika. Tukae kitaalamu tujue tatizo ni nini, kwa sababu tunasema tatizo liko Mbalizi, unaenda kujenga check nini kama checkpoint au sehemu ya kukagua magari Mbalizi, lakini ona sasa fundisho tunalopata leo, ajali imetokea upande mwingine kabisa. Kwa hiyo ina maana hili ni tatizo la jumla, tunatakiwa tufanye utatuzi wa jumla na mpana zaidi wa kitaalamu, tuweke mambo mengine pembeni, kwa sababu tutabadilisha ma RPC, tutabadilisha ma RC, tutabadilisha ma RTO, atakuja waziri wa mambo ya ndani, lakini kama hatutachukua hatua za kitaalamu katika kutatua tatizo la ajali, ikiwemo kupanua barabara, sio kutengeneza njia zingine, ile ile barabara zinatakiwa zipanuliwe, kwa sababu tunaosafiri tunajua eneo kama barabara ile, kwa mfano Morogoro, sehemu yoyote ambapo unakuta mlima kunakuwa na kitu kinaitwa climbing lane, yani kama wamechepua barabara ambapo malori na magari mengine mabasi huwa yanatumia kupanda. Sasa hizi barabara zetu za Mbeya zote inabidi ziwe katika maeneo ya miinuko, pia tuwe na climbing lanes, maeneo ya kupandia, kwa sababu tukishakuwa na climbing lanes maana yake zile barabara zitakuwa pana. Barabara ikishakuwa pana, chochote cha dharura kikitokea, ina maana tuna eneo pana la kukwepa, la kuepuka. Lakini barabara zetu nyembamba, gari na katika breki huko linakuja, linavyoshuka mtu hana sehemu ya kukwepa kwa sababu barabara ni nyembamba. Akisema akwepe tu anaingia kwenye korongo. Kwa hiyo tukae na tutafute ufumbuzi wa kitaalamu katika hili tatizo la barabara na sio kama tunavyokwenda.
Niungane na familia, ndugu na jamaa kwenye majonzi haya makubwa ambayo tena ametupata Mbeya. Tutoe pole sana, lakini pamoja na kutoa pole, serikali iko pamoja nao katika kipindi chote hiki. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, ambaye pia ametoa salamu za rambirambi za pole, akitupa pole wana Mbeya, na sisi tunazipokea kwa unyenyekevu mkubwa, na tunawaombea wale wenzetu ambao wamepumzika, Mungu ampumzishe mahali pema.
Ajali hiyo ilihusisha magari matano na yote yalikuwa yakitokea barabara ya Tukuyu kuelekea jijini Mbeya, na alipofika eneo hilo, lori lililokuwa limebeba viazi lilionekana kufeli breki kisha kuigonga daladala na kupanda juu yake kabla ya kwenda kuyagonga magari mengine yaliyokuwa mbele kabla ya kuwaka moto na kuungua.
Pokea majeruhi 15. Kati ya hao 15, wanne waliruhusiwa kwenda nyumbani na 11 wanaendelea na matibabu hapa hospitalini. Kati ya hao majeruhi wawili wamefariki hapa hospitalini na majeruhi 9 bado tunaendelea na matibabu wodini. Na kati ya hao mmoja hali yake sio nzuri sana, Yupo kwenye chumba cha matibabu maalum ambayo inaitwa ICU. Na wengi wao kati ya hao waliolazwa, wengine wameumia sana kwenye vichwa na kwenye mifupa ya miguu na mikono. Lakini pia tulipokea miili ambao miili ya maiti, tumepokea miili 13 na wawili wamefariki hapa hospitalini, na miili 12 mpaka sasa imekwisha tambuliwa, na miili miwili ya wanaume hawajatambuliwa na mwanamke mmoja hajatambuliwa.